Incrementally towards your retirement.
Now, in Kilifi County, a quiet agricultural revolution is taking root. Once defined by drought, farmers along River Sabaki are turning to irrigation and agribusiness innovation to boost yields and incomes. With agriculture growing by 4.4% in the second quarter of 2025, the shift towards climate-smart farming is transforming food security and powering rural economy at the coast. Our reporter Levis Musumba visited Adu Ward, where irrigation is powering food security and boosting enterprises.
The lush green farms along the banks of River Sabaki reflect the remarkable rise of agribusiness in Adu Ward, a region of Kilifi County once crippled by drought and food insecurity.
Jua ilikuwa ni kali, hatuna mashine ya kupampia maji shambani, yaani tulikuwa hatuna chochote, tunangoja mvua. Mvua ikipita basi ni hivyo hivyo, tayari tunabaki hivyo hivyo.
The Kisiki Neema Women Group, a collective of 30 small-scale farmers, is transforming once barren land into thriving green fields.
Kama kikundi tumelima, tulikuwa tuko na eka 3 lakini tukalima eka 2. Sasa hiyo mahindi ambayo tumelima saa hii tunakadiria gunia 10, lakini tumelima pia na tomato ambao tomato sasa tumefikisha tani 2000 kuuza, na kwa kila tani ambao ni kilo moja 40. Pesa ambayo sasa tumefikisha ambayo iko tuko nayo kwa mfuko ambao hatujafanya mambo mengine, tuko nayo 130,000 ya tomato, bado ya mahindi, kwa sababu mahindi bado tunaendelea kutayarisha.
Dukale Barisa has just harvested 60 bags of maize from her 2 acres farm. She says maize farming has become a profitable venture, earning her about 200,000 Kenyan shillings per season. A remarkable journey from food aid dependence to self-reliance.
Hivi venye tulipata hizi mashine na hizo ninio ya kupampu maji shambani, ndo tulipanda watermelon, baadaye tumepanda tomato. Sasa zingine ni hizi ambazo zinaendelea, mahindi pia ni yale ambayo tuendelea kuvuna. Pia pale tumetayarisha tutakuweka mahindi pia.
For Mary Kazungu, tomatoes have become her gold. On her half-acre farm, vibrant red fruits glisten under the coastal sun as she fills basket after basket. Each season, she harvests about 7 tons, earning more than 300,000 Kenyan shillings in profit. Profit that small-scale irrigation is yielding big rewards for women farmers in Adu Ward.
Niko na pipes, niko na mashine. Sasa nikilima nalima eka 4, nagawanya katikati. Eka 2 mahindi, alafu hizo eka 2 napanda mboga ambao ni tomato, sukuma, mnavu na mabenda hivyo.
Before the intervention, many households here depended on relief food. But in 2023, KEMSFED supported more than 30 youth and women-led groups with irrigation pipes and water pumps, unlocking new streams of income through agribusiness as communities shifted from rain-fed farming to irrigation-based agriculture.
Huu mradi umewezesha kusaidia kina mama kwa sababu walikuwa hali ngumu. Saa hii wamepanda kidogo kwa sababu imebidi nimeshawishi wa wenzangu, wameona venye mimi ninafaidika pia ono tukajumuika pale. Sasa kila mmoja saa hii na huu mradi tulipata hizo mashini, tukapeana tu mashini moja wa watu wawili, mashini moja watu wawili. Sasa kama mimi nalima eka 4, mwenzangu naye kwa sababu anaanza analima tu eka moja moja. Sasa venye atakavyopata kule tunauza. Tukishauza sasa analipia watoto wake shule, nyingine anafanya chakula, alafu anapata pesa ya kuja kuangusha kwa chama.
Today, these women are feeding their families and earning a living from their farms.
Watoto wangu wanasoma vizuri, wao wa second, kwa sababu niko na watoto wawili second, halafu na wengine wako primary. Wanakula na wanasoma vizuri.
According to the Kenya National Bureau of Statistics, the agriculture sector grew by 4.4% in the second quarter of 2025, a sign that local innovations like these are contributing to national economic growth. Levis Musumba, KTN.
Now, avocado farm.